Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na Surat Al Qamar na tulisimama katika kisa cha kaumu ya Thamud, na tulianza maelezo yake kuhusu kaumu Thamud kwamba wamekanusha maonyo yote walikuwa wakipewa na mtume wao Saleh alayhi salam, kwa kumdharau, kwa kuwa yeye hajawa katika watu wakubwa wenye jaha na ufalme au nguvu au mali. Kwa hivyo walimdharau, kwa nini apewe yeye utume? Na ni watu ambao walikuwa na nguvu, watu walikuwa na jeuri, walikuwa na kibri, na hata wakaomba kwa Saleh wapewe dalili ya utume wake. Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Saleh kumwomba Mwenyezi Mungu aletee kama walivyotaka wao, atoke ngamia mwenye mimba kutokana na jabali mbele yao lile. Saleh kama inavyosemekana amesali rakaa mbili, akamwomba Mola, akatokea ngamia mbele yao mwenye mimba. Na kama tulivyoona katika aya tuliyosimama jana, aya 27 yenye kusema katika Surat Al Qamar, aya 27 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna mursilu naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir, hakika sisi tutapelekea ngamia jike ili kuwajaribu. Fitnatan lahum fartaqibhum wastabir, basi wewe watazame na uwe na subra, ustahimili, uwe mstahimilivu. Wastabir imekuja kwa te hapa, lakini asli yake ni te, wastabir, lakini ilivyokuwa zinaendana uzuri sad na ta, imebadilishwa te kuwa ta. Wastabir, fartaqibhum wastabir, hakika sisi mursilu annaqa, hakika sisi tutawapelekea ngamia jike. Naqa ni jike ambayo alikuwa na mimba, ili iwe ni fitnatan lahum, iwe ni mtihani, fitnat lahum, liyubayina almu'min min alkafir, abainike alikuwa mu'min na alikuwa kafir. Mtihani huu iwe mtihani huu, wala tamassuha bisuin, msije mkamgusa kwa ubaya wote mkamuua. Fayakhudhakum adhabu yawmin adhim, ikakuchukueni adhabu ya siku adhimu. Hiyo ni fitna kwa mtihani mkubwa. Fartaqibhum ya Muhammad, sikiliza anavyoambiwa vipi Nuh. Hii yote ni darsa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afahamu namna gani mitume waliopita, tabu waliopata, na vipi Mwenyezi Mungu wanavyowaliwaza na kuwapa nguvu za subra. Na wewe pia uwe miongoni wenye kusubiri, kama alivyosema hapa, fartaqibhum wastabir, basi watazame, muraqaba, chunguza yani. Fartaqibhum wastabir, na uwe mstahimilivu. Wasbir, uwe na subra tu, lakini subra iliyopindukia mipaka, uvumilivu na ustahimilivu, inakuja kauli wastabir. Halafu aya 28, wanabbihum, na uambie, wanabbihum anna almaa qismatun bainahum, na uambie ya kwamba haya maji qismatun, yatagawanywa, bainahum, baina wao na ngamia. Siku moja watu Siku moja ngamia peke yake, siku moja watu, siku ya pili ngamia peke yake. Kullu shirbin muhtadhar, kullu shirbin yani kila shirbin. Nini maana shirbin hapa? Shirb ni ile sehemu yao, yani alhadh wanasib, nasibu yao, jismu yao. Kullu shirbin, kila jismu ya maji, yani maji yatakuwa yanagawiwa kwa siku mbili. Siku moja shirbi ya watu wote, siku ya pili ni shirbi ya ngamia peke yake. Kwa hivyo kullu shirbin, kila kinywaji cha siku kile, jismu ya siku ile, muhtadhar, kitahudhuriwa na wale watu wa siku ile. Muhtadhar yule aliyehusika na siku ile. Siku ya watu ngamia haji, siku ya ngamia watu wasije. Yani qismatun bainahum, yani maqsumun bainahum, maqsumu itagawika baina yao, baina sehemu mbili, ya watu wote na ya ngamia. Kwa hivyo muhtadhar bimaana nini? Kwamba wanahudhuria wale wanaohusika. Yahdhuruhu ahluhu, yule mwenye siku yake, kila mmoja na siku yake. Fanadau sahibahum fataata faaqar, fanadau sahibahum fataata faaqar. Hapa maana yake nini? Fanada sahibahum, fanadau wa wengi kwa pamoja. Fanada ingekuwa mtu mmoja hapa, lakini fanadau sahibahum fataata faaqar, basi wakamwita wao wote, wamemwita huyo sahibu yao, mtu wao ambaye ndiye atakayemua huyo ngamia. Fataata faaqar, akaja akamchinja. Wanasema jina la huyu mtu aliyemua ngamia jina lake Qidar ibn Salif ibn Janda. Huyu ndiye mtu ambaye aliyemua ngamia. Ashqa rajulun, mtu mwovu kabisa kuliko watu wote. Ashqa rajulin ala alawalina itlaqan, aqir naqa, mtu mwovu kabisa katika watu waliopita ni huyu aliyemchinja ngamia wa Saleh, naqat Saleh. Bali wengine wanasema ashqa rajulin ala wajhi al-ardh, ashqa rajulin ala wajhi al-ardh mundhu khuliqat al-ardh wa an taquma as-sa'a, aqiru naqa. Ashqa rajul, mtu mwovu kabisa katika dunia hii tokea kuumbwa kwa ardhi hii mpaka kusimama kiyama, akhiru naqa. Labda Allah akasema fakadhabuhu faaqaruha, wanasema idh inba'atha ashqaha, alipoitwa alipopelekwa huyu ashqaha, mtu alikuwa mwovu watu wote, na ikiwa imetaja hapo kwa maneno ya Allah, kwa hivyo ashqa rajulun atakuwa ni yeye huyu, hakuna mtu mwovu kama yeye. Akachukua upanga akamua, fataata faaqar. Na tutajaribu kusoma aya nyinginezo baada ya kushakumaliza hizi aya za kipande hichi katika Surat Al-Qamar, tutizame tukamilishe picha nzima ilivyo kuhusu kisa cha Thamud, watu wa qaum ya Saleh. Fataata faaqar, aya ya 29. Basi akachukua panga akamua, faaqar, akamchinja, au akaja akamchinja. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi vipi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu.
Fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi ilikuwaje adhabu yangu na nudhur zangu, maonyo yangu. Inna arsalna alaihim hasiba, la astaghfirullah, inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan, inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu kahashimil muhtadhir. Inna, hakika sisi, arsalna alaihim, tuliwapelekea nini? Sayhatan wahidatan. Saiha hapa ni ukelele, tena mmoja tu. Ukelele ndo adhabu yenyewe. Adhabu ya watu wa Thamudi ilikuwa ukelele mkali sana, hawezi kustahimilika. Fakanu kahashimi almuhtadhar, wote wakafa, wakawa kama mabua ya kujengea ua yaliyokaukiana. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, na kwa hakika na bila shaka tumefanya Qur'ani iwe nyepesi kwa kukumbuka. Haya yote haya ni mepesi kwa kukumbuka. Mtu kama ataogopa atakuwa na moyo wa khushu' wa kumcha Mwenyezi Mungu, basi ni kwake itakuwa nyepesi, nyepesi kukumbuka, nyepesi kufahamu, nyepesi kuwaidhika, akapata wadhi, maonyo. Qur'ani ni nyepesi kabisa. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, je, yupo akumbukaye? Na tutazame katika surati Shuara yale yaliyokuja kuhusu kaumu Thamud na yote yaliyoandikwa kuanzia aya 141 mpaka aya 158. Aya hizi zinasema kadhabat Thamud almursalin, kina Thamudi waliokanusha mitume. Idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun, alipoambia ndugu yao Salih, je, hamumchi Mwenyezi Mungu nyinyi? Inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu nyinyi ni mtume mwaminifu. Fattaqullaha wa ati'un, basi mcheni Allah na mnitii mimi. Hiyo ati'uni, na mnitii mimi, lakini ni lugha ya Qur'ani kama lakum dinukum waliyadini, lakini na nyingi nyingine, wa idha maridtu fahuwa yashfini, nasema wa idha maridtu fahuwa yashfin. Hii ni lugha Allah subhanahu wa ta'ala anatumia kwa hikma kubwa na balagha kubwa ya maneno ya Allah, kalamullah. Fattaqullaha wa ati'un, basi mcheni Allah na mnitii mimi. Wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin, wala sikutakini ujira juu yake kazi hii isipokuwa ujira wangu hauko ila kwa Mola subhanahu wa ta'ala, naye ni Mola na mlezi wa ulimwengu wote. Atutrakuna fima hahuna aminin, je, mtawachwa salama usalimina katika haya yaliyopo hapa? Fi jannatin wa uyun, katika mabustani na chemchemu za maji, wa zuru'in, na katika zuruu ziraa, yani makonde, wa nakhlin, na mitende, tal'uha hadhim, mitende yenye makole yaliyowiva kabisa, yalikuwa mazuri kabisa. Watanhituna min aljibali buyutan farihin, na mnachonga milimani. Tanhutuna min aljibal, katika jibal mnafanya amal naht, yani kuvunja na kutengeneza majumba yenu. Watanhituna min aljibali buyutan, na huku mnachonga milimani mnafanya majumba. Farihin, kwa ustadi kabisa, kwa uhodari kabisa. Fattaqullaha, neema zote alizokupeni Allah hizi, basi mcheni Allah. Wa atiuni, na mnitii mimi. Fattaqullaha wa atiun wala tuti'u amra almusrifin, wala tuti'u amra almusrifin, wala msitii amri za wale waliofanya israf, yani waliopindukia mipaka. Waliopindukia mipaka msiwafate waovu. Alladhina yufsiduna fil ardh, waovu hao musrifin. Mwenyezi Mungu anachambua kusema alladhina, wale ambao yufsiduna fil ardh, wenye kufanya ufisadi katika nchi. Wala yuslihun, wala hawatengenezi, hawafanyi islah na kutengeneza mambo, wanaharibu tu. Faqalu, nini walijibu? Innama anta min almusaharin, walimjibu kwa kumwambia hakika wewe ni miongoni mwa wale waliorogwa. Ma anta ila basharun mithluna, wewe si chochote isipokuwa ni mtu tu kama sisi. Faati biayatin in kunta min as-sadiqin, hebu tuletee ishara, miujiza, ikiwa wewe miongoni mwa wasema kweli. Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Hapo ndio ikatajwa hiyo miujiza yenyewe. Qala, akasema nini Saleh? Akasema hadhihi naqatun, huyu ni ngamia jike, laha shirbun, awe na zamu yake ya kunywa, walakum shirbu yaumin maalum, na nyinyi mtakuwa na siku yenu na zamu yenu ya kunywa katika kila siku. Siku moja mnakunywa nyinyi maji, siku moja anakunywa yeye, siku anakunywa yeye, nyinyi badala yake mnapewa maziwa mji mzima, kila mmoja apate maziwa ya kunywa. Badala ya maji mnapewa maziwa siku nzima, ile ni neema bado. Chukueni maji yenu ya kutosheni kwa siku mbili, lakini siku ya pili mtapata ziada maziwa. Wa yeye atakuwa na kinywaji chake siku hiyo, naqatun laha shirbun, na nyinyi mtakuwa na siku yenu, walakum shirbu yaumin maalum. Basi hadhari kubwa na ndio fitna ta mtihani mkubwa. Wala tamassuha bisuin, wala msije mkamgusa kwa uovu wowote ule. Wala tamassuha bisuin, wala msimguse kwa jambo lolote kwa ubaya, kwa kumpiga, kumadhibisha au kumua. Kwa nini? Fayakhudhakum adhabu yaumin adhim, ikakushikeni adhabu ya siku kubwa hiyo. Kwani walisikia faaqaruha, lakini wakamchinja wakamua. Faasbahu nadimin, hapo tena akawa wenye kujuta. Faakhadhahum aladhab, basi adhabu ikawapata. Faakhadhahum aladhabu inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin, hakika hiyo baada ya kuwapata adhabu ilikuwa ni ishara kubwa, lakini hawakuwa wengi wao wenye kuamini, hawakuwa wengi wao wenye kuamini. Hivi ndivyo ilivyokuja katika surati Shuara. Ama katika Surat Hud, kuanzia aya 61 Surat Hud, wa ila Thamuda akhahum Saliha, na kila Thamud tuliwapelekea ndugu yao Saleh, akasema nini? Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, e watu wangu mwabuduni Allah, hamuna Mungu anastahili kuabudiwa ghairi yake yeye. Huwa anshaakum min al-ardi wastamarakum fiha, yeye ndiye aliyekuumbeni katika ardhi na akakuwekeni humo katika ardhi. Fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib, basi muombeni yeye maghfira. Fastaghfiruhu, basi muombeni msamaha mkisha mtubu kwake. Thumma tubu ilayhi inna rabbi, hakika mola wangu mlezi, qaribun mujib, yupo karibu anaitikia maombi yenu. Qalu ya Salih, Walisema ewe Saleh, qalu ya Salih qad kunta fina marjuwan qabla hadha, hakika kabla haya ulikuwa unatarajiwa kheri kwetu. Atanhana an na'budu ma ya'budu abauna, je, unatukataza tusiabudu wale waliokuwa wakiabudu baba zetu? Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, na hakika sisi tuna shaka na wasiwasi kwa hayo unatuitia, unatuita katika jambo ambalo tuna shaka nalo. Murib, nahnu muribun ilayhi, hicho unatuitia tukifate tumwabudu huyo Mungu wako, basi sisi tuna shaka nayo, hatutaki. Qala, kasema ya qaumi, kasema na kuambia watu wake, ya qaumi, ewe watu wangu, enyi watu wangu, araitum in kuntu ala bayinati min rabbi, mnaonaje ikiwa mimi ninazo dalili bayina zilizo wazi kabisa kutokana na Mola wangu, Mola wangu mlezi Rabbi, wa atani minhu rahmatan, na ikisha akawa amenipa rehma kutoka kwake. Faman yansuruni min Allahi in asaituhu, nani atakayenusuru kutoka kwa Allah ikiwa nitamwasi mimi? Fama tazidunani ghaira takhsir, fama tazidunani ghaira takhsir. Yani maana yake nini? Nyinyi hamtonzidishia chochote ila takhsiri, bas hasara tupu. Ma tazidunani illa, hamtonzidishia chochote isipokuwa nini? Takhsiri, hasara tu. Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya, akasema enyi watu wangu, huyu ngamia Mwenyezi Mungu amemleta ni ishara kwenu nyinyi, lakum aya, fadharuha taakul fi ardhillah, basi mwacheni ale katika ardhi ya Allah, mwacheni ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamassuha bisuin, wala msije mkamgusa kwa ubaya wote. Fayakhudhakum adhabun qarib, ikaja ikakuchukueni adhabu ya karibu. Hapo ndio ikatajwa adhabu qarib. Faaqaruha, wakamchinja. Faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, endeleeni kustarehe sasa, simshamua. Tamatta'u, tamatta'u, akasema Saleh, stareheni sasa katika mji wenu, fi darikum, katika nyumba zenu, katika majumba yenu, katika nchi yenu, thalathata ayyam, kwa muda siku tatu. Baada hapo tena mtakiwa na chenu. Dhalika wa'dun ghairu makdhub, hiyo ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu isiyokuwa na uongo ndani yake. Falamma jaa amruna, basi ilipowafikia, ilipokuja amri yetu, amri ya adhabu, najaina salihan walladhina amanu ma'ahu, tukamwokoa Saleh na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna, kwa rehma kutoka kwetu, kwa rehma yetu tukaokoa wao. Birahmatin minna wa min khizyi yaumidhin, tumeokoa na hizaya ya siku hiyo. Wa min khizyi yaumidhin inna rabbaka huwa alqawiyyu alaziz, hakika Mola wako ndio alqawiyi mwenye nguvu, alaziz mwenye kushinda daima, sahibu alizza walquwa, mwenye nguvu za kuto kushindwa kabisa, na aziz zisizoshindikana. Alqawiyu huwa alqawiyi, mwenye nguvu zote hizi. Wa akhadha alladhina dhalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Wa akhadha alladhina dhalamu as-sayha, basi as-sayha ukelele mkali ulioangamiza wale waliodhulumu, wale alladhina dhalamu.
Akhadha alladhina dhalamu sayhatu, asayhatu uliwachukua ukawakumba ukawaangamiza wote. Faasbahu fi diyarihim, wakabakia wakawa katika majumba yao, fi diyarihim jathimin. Walipokuja asubuhi yake, faasbahu, wakapambazukiwa nao ni maiti, jathimin, maiti majumbani mwao. Kaan lam yaghnau fiha, kaan lam yaghnau fiha, ala inna thamuda kafaru rabbahum ala bu'dan li thamud. Hii ni aya mwisho katika Surat Hud kuelezea kuhusu habari ya Thamud na Saleh. Kaan lam yaghnau fiha, kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawakuwako huko. Ala inna thamuda kafaru rabbahum, hebu zingatieni muone kwamba Thamud hawa walimkufuru Mola wao mlezi. Ala, basi hebu tizameni, bu'dan li Thamud, zingatieni muone kwamba Thamud wamepotelea mbali kwa kuangamizwa. Na kwa kumalizia tutasema katika surat Washamsi wa Duhaha walqamari idha talaha, kule tunasema kadhabat Thamudu bitaghwaha, kina Thamudi walikadhibisha kwa sababu ya upotofu wao. Idh inba'atha ashqaha, aliposimama mwovu wao mkubwa. Ashqaha, ashqa min kullihim, alikuwa huyu mwovu kuliko wote. Idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wasuqiyaha, hao mtume wa Allah hapo tena alipoambia nani Saleh, kaambia naqata Allah, huyu ni ngamia wa Allah, wasuqiyaha, na mwacheni na siku yake ya kunywa, msimzuie. Fakadhabuhu, walimkadhibisha. Faaqaruha, na wakamchinja ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, kwa hivyo Mola wao mlezi aliwaangamiza hapo kwa sababu ya dhambi zao na akafuta kabisa. Fasawaha, Mwenyezi Mungu haogopi kitu, wala yakhafu uqbaha, haogopi matokeo yote atakayotokezea baadaye. Yatatokezea na yeye ndio mwenye sababu za matokezi yote yanayotokezea. Hivi ndivyo ulikuwa mwisho wa Thamud kwa ukelele wote wakateketea. Nasimama hapa katika Surat Qamar kwa aya za Thamud. Tutakuja kisa kinachofuatia cha mtume mwingine kesho biidhnillah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.